Hayo yamesemwa na tabibu wa masuala ya uzazi Dori William wakati anaongea na EATV kuhusu ongezeko la familia zinazolilia watoto.
Wanaume pia wanakuja sana, yani wanaume wanakuja sana, na mfumo wa sasa hivi wa wanaume umekuwa ni changamoto kubwa mno. Sema jamii zetu na dhana ya Kitanzania au tuseme wa Afrika kwa ujumla, wengi wanaamini kwamba mwanamke ndo ana shida, lakini ukweli ni kwamba wanaume pia wana changamoto. Sasa ile dhana ya sisi wa Afrika tunaamini kabisa kwamba mtu akichelewa kubeba ujauzito basi mwanamke ndo ana shida, lakini ukweli ni kwamba kwa asilimia kubwa sasa hivi pia tunaopokea tuseme katika asilimia 100, 45 au 35 pia ni wanaume.
Aidha, anafafanua sababu ambazo zinapelekea changamoto ya uzazi kwenye familia nyingi.
Lifestyle imekuwa ni sehemu kubwa sana ambayo ni changamoto kubwa, lakini pia watu ambao wanatakiwa wajue, wanawake siku hizi wanapitia changamoto nyingi sana, hasa katika mfumo wa uzazi. Kwa mwanamke lazima atanielewa nikisema hivi, kwa sababu unakuta leo anaweza kaona period tarehe 3, mwezi unaofuata na tarehe 15, mwezi unaofuata ataona tarehe 20. Hiyo yote ni mvurugano wa homoni. Kwa hiyo hii inatupelekea kwamba mwisho wa siku hata kujua siku za kubeba ujauzito mtu anakuwa anashindwa kuelewa.
Nao wanaume wanaelezea sababu ambazo zinapelekea wanawake wengi kulaumiwa kutoshika ujauzito.
Anaweza kaa yeye mwenyewe akijiangalia, akitoka nje anajiona yuko sahihi, umeona? Yani inaweza kaa yupo sahihi kabisa kwa nje, lakini sasa akiangalia ndani ndo kama hivyo, mambo yanakuwa ni magumu, umeona? Kwa hiyo yeye anaona kama mimi kwenda kupima sasa, yani yeye mwenyewe anajidhihirisha mimi niko fresh, umeona? Yani yeye mwenyewe kama kashajipima mimi niko fresh, niko fresh, umeona? Sasa kwenda kupima anaona kwamba kule ataenda kuibuka mengine ambayo yamejificha.
Lakini mwanamke apate mtoto, nafikiri pale wanatakiwa washare mawazo kama familia moja, ili waone kwamba wanaweza nani, yani waangalie nani mwenye tatizo ili waweze kutatua hilo tatizo. Nafikiri changamoto zinakuwa za namna hiyo. Kwa hiyo lawama zinakuwa kutokana na michepuko. Mimi nakuwa na mtoto nje, huku ndani sipati mtoto kwenye ndoa yetu. Ndio maana ndo tunapeleka sana lawama kwa wanawake.
Kwa sisi familia za Kiswahili wanaelekeza nini zote, lawama zote kwa mwanamke, lakini sivyo hivyo. Wazazi inabidi wakae pamoja, waangalie tatizo source ni nini, liko kwa mwanamke, liko kwa mwanaume.
Kuhusu matumizi ya dawa za kuzuia mimba maarufu kama P2 ambazo zimetajwa kama chanzo cha kusababisha tatizo la uzazi kwa wanawake, baadhi ya mabinti wanaelezea kwa nini wengi wamekuwa wakitumia dawa hizo.
Sababu nyingi sana natumiana na tamaa, yani unajikuta mtu unafanya mapenzi na mtu na hautegemea. Yaani tamaa mara nyingi ndio inasababisha mpaka watu wanatumia sana P2, ndio hivyo anajikuta tayari ana mimba, kwa hiyo anatumia P2 ili kufanyaje kuzuia mimba.
Kwa sababu wadada wengi wanatumia P2, sababu haswa ni kwamba hawahitaji kupata ujauzito kabla ya mipango yao kukamilika.
Inashauriwa familia inapopitia changamoto ya uzazi ni vyema ikafika kwenye vituo vya kutolea huduma za afya ili ziweze kupata matibabu sahihi ya tatizo litakalogundulika. Mariam Shabani, EATV.